Kwa majina naitwa Amur Muro, mimi ndo mkuu wa kitengo cha KCB Sahal Banking kilichopo ndani ya KCB Bank Tanzania Limited. Kitengo hichi cha Sahal Banking kinatoa huduma za benki zinazofuata sheria, lakini pia KCB kwa ujumla inatoa huduma zote za kawaida za benki ambazo unazijua. Sisi kama KCB tumekuwa hapa Tanzania kuanzia mwaka 1997, ingawa historia yetu inarudi pale Zanzibar mwaka 1893 tulikuwa tunaitwa Bank of India na tulirudi kule Zanzibar 2009. Kwa hiyo leo tuko mainland, yaani bara hapa Tanzania pamoja na Zanzibar. Matawi yetu yote nane yako hapa Dar es Salaam ambapo unaweza kupata huduma zetu pamoja na matawi mbalimbali mikoani ikiwemo Arusha, Moshi, kule Mwanza, Kahama, Geita, Tunduma tunapatikana, lakini pia tuna suluhisho mbalimbali za kidijitali kwa wale ambao hawana tawi karibu na sehemu walipo, lakini unapata huduma fresh kabisa, wala hamna tatizo lolote. Sisi kama KCB pia tulikuwa ni wa kwanza kabisa kuanzisha hizi huduma za benki ambazo zinafuata sheria. Tuliona kwamba uwezeshaji wa kifedha unahitajika kuwa kwa watu wote. Kwa hizi huduma zinawafikia wale ambao walikuwa wanashindwa kufanya huduma za benki kwa sababu ya imani zao, lakini pia wale ambao sio Waislamu tunawahimiza kwamba hizi huduma zinapatikana kwao pia, hazibagui. Kwa hiyo haiangalii dini, ila ni mfumo tu wa kufanya biashara, kama unapokuwa na mifumo ya benki za watoto, benki za wazazi, na unakuwa pia na account pia za vikundi au account za watu vikundi maalum. Kwa hiyo hii pia ni huduma ndani ya KCB. KCB ni benki kubwa sana. Tuko hapa Tanzania peke yetu, lakini tuko pia Kenya, tuko Burundi, Uganda, tuko pia Rwanda, DRC yani Democratic Republic of Congo, na tuna representative office pale Ethiopia. Kwa ni nchi saba kwa ujumla ambao tume hapa Afrika Mashariki na benki kubwa kabisa kuliko benki zote. Mtaji wetu kama KCB Group ni mkubwa mno, tunaongelea bilioni 40, trilioni 40 za kishilingi, yani hiyo ni bilioni 15 za dola za Kimarekani. Kwa hiyo unaweza ukapata kujua kwamba mtaji unaweza ukasupport biashara aina gani. Sisi ndio tulikuwa benki ya kwanza kusaidia Mtanzania kununua kampuni Kenya. Kama mlisikia dili ya Bamburi, KCB ndio ilikuwa nyuma yake, na hivi sasa tunaweza tukasaidia hata kampuni zingine ambazo zinataka kukua hapa Afrika Mashariki na sio Tanzania peke yake. Kwa KCB ni mdau mkubwa na ni benki ambayo inaweza kusaidia mambo mengi. Kwa upande wa kidijitali, tuna app yetu ya KCB Mobile Banking ambayo ni ya kisasa kabisa, inakuruhusu kufanya miamala popote ulipo, lakini pia inakurahisishia kufungua account kwa urahisi ukiwepo nyumbani, sio hauna haja ya kuja kwenye tawi. Lakini pia tuna internet banking ambayo inasaidia watu binafsi pamoja na mashirika kufanya miamala yao mbalimbali na kufuatilia account zao na taarifa za account zao. Lakini pia tuna suluhisho mbalimbali za malipo kama POS, kadi, credit card, watu wanaweza kupata vitu vyote hivi. Tunawahimiza watu kuja KCB kwa kuwa tuna huduma nzuri, tuna watu ambao wamebobea kwenye masuala zima ya kifedha, sio tu kupata kufungua account na kufanya miamala, bali kupata ushauri pia, ushauri wa biashara yako, kupata elimu ya kifedha ili tuweze kuendeleza na uweze kufikia malengo yako. Sisi kama KCB tupo kwa ajili yenu, tunasema for people for better, yani tuko kwa ajili ya watu. Tunafahamu kwamba rasilimali kubwa kabisa nchi yetu ni watu. Labda nimalizie tu kwa kusema hatuangalii biashara tu, bali pia tunaangalia jamii, na tunajulikana kwa programu yetu kubwa kabisa ambayo tuliifanya ya Tujiajiri kupitia KCB Foundation ambayo ilifanikiwa kusomesha vijana zaidi ya 2,000 ambao tuliungana na shirika la GIZ NGO na wakapata mafundisho mbalimbali kupitia vituo vya VETA na vingine hapa Zanzibar, kule Zanzibar na hapa bara. Na hawa vijana wengine waliweza kujiajiri, wengine tukawaunganisha kwa wateja wetu wakapata ajira. Kwa hiyo nao tukaendeleza jamii kwa maana ya kupunguza vijana kutokuwa na shughuli ambayo inawashughulisha. Kwa hiyo sisi kama KCB sio tu biashara, tunaangalia jamii na tuko pamoja na tunasaidiana na serikali kwenye miradi mbalimbali ili kuendeleza nchi yetu hii ya Tanzania, lakini pia na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hiyo karibuni sana KCB, tuko tayari kuwahudumia. Akina mama pia tunawasaidia, kuna mikopo mirahisi ambayo inaweza kuwafikia. Huwa tunafanya kazi na wadau mbalimbali ikiwemo serikali kuangalia namna gani tunaweza tukapata fedha ambazo zinaweza kuwafikia wakina mama kwa masharti rahisi. Kwa hiyo tuko kwenye mchakato pia wa kuangalia hilo, bado halijakamilika, lakini tutakuwa tunazindua kitu muda si mrefu mwaka huu inshallah. Ukiangalia kwenye vituo vya yatima tumeshaenda kuwapatia mahitaji mbalimbali ikiwemo chakula, lakini pia tunaangalia masuala ya Nishati kwa sababu tunajua kwamba umeme ni muhimu ili watu waweze kuingia kwenye mfumo wa kidijitali waweze kujifunza mambo mengi. Kwa hiyo tunaangalia mambo ya sola, lakini pia tunaangalia mambo ya maji. Kwa hiyo tumeshirikiana pia na shirika kubwa inaitwa Water Equity ambao tuliweza kupata hela kutoka nje, na hizi hela zinaweza kusaidia miradi mbalimbali ya maji. Na hii maji sio tu kwa mashirika bali pia kwa watu wa kawaida. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunaweza kurudisha kwa jamii. Lakini vingine pia tumeshawahi kufanya tuseme usafi sehemu mbalimbali za kijamii kama sokoni. Tulifanya hivi karibuni huko Darajani Zanzibar. Lakini pia tunaangalia fursa mbalimbali za kusaidia mashule kama wanakuwa hawana vifaa. Kwa hiyo na sisi tunafanya vitu vingi kwenye hiyo nafasi.
Na pengine una lingine lolote ambalo unaweza ukaliongezea ambalo labda pengine kwa namna moja au nyingine haukuweza kutuambia?
Naam. Kwa ubunifu wetu KCB pia tumeingia kwenye soko la hisa. Kwa hiyo mwaka 2022 tulitoa hati fungani ya kwanza ambayo inafuata huduma za benki za kisheria, yani sheria. Na hii hati fungani ilifanikiwa kulipwa mwaka jana mwezi wa 12 bila matatizo yoyote. Kwa hiyo magawio katika kipindi cha hati fungani yalilipwa kwa wakati na kwa kweli wawekezaji walifurahi. Kwa hiyo tunategemea tutafanya na nyingine hiyo inshallah Mungu akijalia, lakini tunaendelea kuwa wabunifu kwenye biashara zetu. Pamoja na hiyo, tunasema tunapoendelea kujenga mali za wateja wetu pia ni muhimu kuzilinda. Kwa hiyo tunakuwa na ubia pamoja na makampuni ya insurance ambapo tunaweza tukawapatia watu hizo bima. Lakini sio upande tu wa conventional, lakini pia kuna hii bima inaitwa Takaful ambayo ilizinduliwa rasmi na serikali mwaka 2022. Kwa hiyo Takaful pia inapatikana kupitia KCB. Kwa hiyo hakuna mteja ambao anaweza kufika KCB akasema ameachwa, kwa sababu tuna solution mbalimbali zote ambazo zinaweza kuwafikia. Kwa hiyo karibuni sana tena KCB, tupo kwa ajili yenu.
Na pengine labda kuna wale ambao hawajajiunga na benki hii, una nini ambacho cha kuambia?
Kama unataka huduma faster, unataka kusikilizwa, upate ushauri na sio tu kufungua akaunti na kufanya miamala, basi njoo KCB. Kwa upande wa mikopo KCB tuko vizuri pia. Kwa hiyo kama nilivyosema, elimu ni muhimu. Cha kwanza kabisa tunatoa ushauri kwa mteja kwamba anatakiwa awe kwenye hali gani ili aweze kuchukua mkopo na huo mkopo aweze kulipa kwa urahisi bila kusumbuana. Tunajua kwamba kwenye jamii sasa hivi kuna shida kubwa ya mikopo ya kausha damu wanaita. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuwaelimisha wateja kwamba ukiwa unachukua mkopo unabidi uwe na vigezo gani. Kwa hiyo tuna mikopo ya watu binafsi mpaka mashirika na kwa vitu mbalimbali. Kwa hiyo mtu akitaka kujenga nyumba, akitaka kuongeza mashine labda kwenye biashara yake, au akitaka gari, au pengine anataka tu hela kwa ajili ya matumizi, vitu vyote hivyo tunaviangalia na tunaweza kutoa mikopo kwa urahisi. Na mikopo hii inatoka kwa upande wa benki ya kawaida tunayoifahamu, lakini pia huduma ambazo zinafuata sheria. Kwa hiyo tunakaribisha wateja, njoo tushauriane, njoo tuangalie biashara zenu na shughuli zenu, tujue ni wapi labda mnahitaji msaada na tutaenda vizuri inshallah.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.